Raymond Omolo, stay on your line.
Yes.
My friend, stay on your line. Unasikia? Bwana we nyamaza bwana, nyamaza.
Tulia, tulia.
Nyamaza wewe, nyamaza.
Sawa, umesikia.
Nyamaza bwana. Nyamaza, nyamaza.
Speaker, swali.
Nyamaza. Kama unakula kwa matako yake ndio kule huko.
Swali. Swali, Mr. Speaker.
So order, order, oi.
So Mr. Speaker,
Swali.
Order.
Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi Mr.
Omosh kuja karibu.
Speaker. Tunataka boundaries Mr. Speaker.
Haya.
Tunaweza kumbuka wakina Robert Ouko kama venye waliuliwa, wakina Tom Mboya venye waliuliwa.
One minute.
Sasa hii wakina Babu wanakuwa targeted na we will defend them Mr. Speaker.
Order kidogo.
True, true. We will defend them Mr.
Omosh, Omosh kuna swali?
Speaker.
Eh.
Hebu sema hiyo yako haraka haraka.
Asante sana Mr. Speaker. Almost like about 1 hour. Na, Mr. Speaker, swali yangu inakuja hivi. I think hii mada ya hii story ya Raymond Omolo na Babu Owino, I think ni sasa hatuwezi tuongea story nyingine juu ni kila siku. Juu si yeye kitu aliongea jana ama mimi ndio si kwa hapa Mr. Speaker. Sasa. Ama
Toriatibim, natoka Siaya County Mr. Speaker. Speaker, kuna vitu mimi nataka kuongelea. One, Mr. Speaker, wakina Babu kuwekewa boundaries Mr. Speaker. Eti hakuna mahali wakina Babu wanaweza fikia. Mimi nataka kusema hivi. Hakuna boundary yenye Sifuna na Babu Owino wanaweza wekewa Mr. Speaker. Kwa sababu hawa ndio sahi wana oversight the government.
Very good.
Na government haitaki watu wenye wana oversight. Na sisi tunaambia wakina Babu, stand calm, stand strong.
Very good. Very good.
We are with you.
Very good.
No ndekni, no kithni. Bwana, hao watu watatupima bwana.
Very good.
Sisi tunataka kuambia Babu.
MCA good. Yes.
Kwanza there is some allegation Mr. Speaker yenye imeshatufikia. Na hii allegation sisi we will take them serious Mr. Speaker as supporters of Babu Owino Mr.
Mano Riatubim.
Speaker.
Yes.
Nilisikia Babu Owino akisema kwa National TV ya kwamba one Raymond Omolo Mr. Speaker eti ana organize goon to attack Raymond Omolo, to attack Babu Owino. Mimi nataka kusema hivi, Raymond Omolo, stay on your line. Raymond Omolo, stay on your line.
Yes.
My friend, stay on your line. Unasikia? Bwana we nyamaza bwana, nyamaza.
Tulia, tulia.
Nyamaza wewe, nyamaza.
Sawa, umesikia.
Nyamaza bwana. Nyamaza, nyamaza.
Speaker, swali.
Nyamaza. Kama unakula kwa matako yake ndio kule huko.
Swali. Swali, Mr. Speaker.
So order, order, oi.
So Mr. Speaker,
Swali.
Order.
Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi Mr.
Omosh kuja karibu.
Speaker. Tunataka boundaries Mr. Speaker.
Haya.
Tunaweza kumbuka wakina Robert Ouko kama venye waliuliwa, wakina Tom Mboya venye waliuliwa.
One minute.
Sasa hii wakina Babu wanakuwa targeted na we will defend them Mr. Speaker.
Order kidogo.
True, true. We will defend them Mr. Speaker.
Omosh kuna swali?
Eh.
Hebu sema hiyo yako haraka haraka.
Asante sana Mr. Speaker. Almost like about 1 hour. Na, Mr. Speaker, swali yangu inakuja hivi. I think hii mada ya hii story ya Raymond Omolo na Babu Owino, I think ni sasa hatuwezi tuongea story nyingine juu ni kila siku. Juu si yeye kitu aliongea jana ama mimi ndio si kwa hapa Mr. Speaker. Sasa. Ama hatuwezi ongea story nyingine. Nimeomba tu Mr. Speaker. Ama hii tena ni mada nyingine.
Speaker, hiyo ilikuwa mada.
Nimeuliza tu, nimeuliza.
Sikukuwa round. Speaker alikuwa round.
Speaker, that was mada. Hiyo ilikuwa mada yenye imeletwa na as a Kenyan and a supporter of Babu Owino Mr.
Na nani mzuri Mr. Speaker? Nani hajaifanya kitu mbaya? Acha bwana.
Speaker.
Sawa.
I will defend and I will split it out Mr. Speaker. Kwa sababu pia mtu wa Raymond akuje tu aseme venye yeye anajua.
Mimi si mtu wa Raymond, mimi ni mimi.
But mimi nasema hivi Mr.
Wewe ni mtu wa Babu.
Speaker.
Ongea kwa Babu.
Mimi nataka kusema hivi. Wakina Raymond wapatiane boundary Mr. Speaker. Kama wako kwa government, sio kila mtu atasupport William Samoei Ruto. Sio kila mtu anapenda William Samoei Ruto. Ruto promised, ali promise and pledge many things Mr. Speaker, hata moja hajatufanyia. Then mimi nikuja hapa ni support William Samoei Ruto. In which boundaries Mr.
Order, order, order.
Speaker? So sisi tunataka kusema wakina Babu lazima wakuwe defended Mr.
Nani mzuri?
Speaker. They must be protected Mr.
Nani mzuri?
Speaker.
Nani hajaifanya kitu mbaya?
They must be protected. Unasikia? Sasa hiyo boundaries yenye wakina Raymond wanataka. Bwana oye, oye, shida yako ni nini?
Order, order. Nani tulia tu.
Shida yako ni nini?
Na tulia tu.
Wewe, wacha ujinga bwana.
Tulia, tulia.
Peleka ujinga yako huko.
Order, order. Oria, oria lingine, oria lingine, lingine.
Hii ni Jacaranda, hutaleta gunia yako hapa Jacaranda.
Lingine, wala loso kode.
Hii ni Jacaranda, hutaleta gunia yako Jacaranda.
Order. Oi, oi, nani?
Bana bedingama chua.
Oria kidogo. Order, order, order please, members.
Naweza ongea na hii kitu sasa iende hivyo Mr.
Oi, oi, oi,
Speaker.
Ah, wacha msiharibu bunge, tunataka
members.
Kama hiyo ndio inawauma,
kuongea.
Oria, oria, mimi tulia, tulia.
I will focus Mr. Speaker there.
Nitakupea namba, nitakupea time, nitakupea time.
Huo.
Hao washenzi wananichezea hao.
Nitakupea time. Order, order.
Youth academic dwarf kama hao. Mr. Speaker, Raymond Omolo lazima I respect some leaders Mr. Speaker. He must respect, Mr. Speaker. Hii mambo ya kununulia maviongozi wengine magoons, kama hao wengine hawezi nunua magoons, hatutaki, Mr. Speaker. Every leader has his own way, Mr. Speaker. Na lazima wakina Babu waprotectiwe, Mr. Speaker. On the hands of yokes, Mr. Speaker. On the hands and mouth of crocodiles, Mr. Speaker. We won't allow, Mr. Speaker, wakina Babu to be attacked, Mr. Speaker. Because of some leaders, kwa sababu wako kwa national government, we will not allow. Wewe kama unakula kwa Raymond, kula kwa Raymond peke yako. Mimi sikuli kwa Raymond. Unasikia? Unasikia? Mimi sikuli huko. So nikikataza nakataza kitu najua, Mr. Speaker. Usinilete matako hapa, Mr. So, nataka kuenda kwa mada ingine. Nataka kuenda kwa mada ingine, Mr. Speaker. Hii mambo ya ODM kupasuka, Mr. Speaker, hii mambo ni Ruto ndiye analeta, Mr. Speaker. Ruto hataki 2027 ODM ipate hata seat moja, Mr. Speaker. Na if you are not careful, people of ODM, na hii ujinga yenu ya kuomba Ruto kama Mungu, hakuna hata seat yenye mtapata hii ODM, hakuna. Watu walikuwa loyal kwa Raila Amolo Odinga only. Lakini nini, kwa sababu saa hii hamwezi stand na zile ideologies yenye Raila Amolo Odinga alikuwa nayo, hakuna kitu mtapata Luoland na hakuna kitu mtapata this country. Kama mtaleta wakina Sifuna kwa table, wakina Babu kwa table, ODM is going to be pieces, Mr. Speaker. Inaenda kukuwa destroyed, Mr. Speaker. Inaenda kukuwa destroyed. So mimi nikimalizia, nataka kusema hivi without fear of contradiction, Mr. Speaker, ya kwamba 2027, we are approaching 2027, Mr. Speaker. There will be no joke, Mr. Speaker. It's going to be a massive, Mr. Speaker. Tunataka kusema Senator wa Nairobi 2027 ni Jalas. Na hiyo tumesimamia hapo. Jalas ndio senator wa 2027 hapa Nairobi. We don't want TV presenters. We don't want TV radio presenters. Hatutaki jokers na TikTokers. Jalas ndio nini senator, Mr. Speaker. Tumeona vitu Jalas amefanya. Saa hii mvua inanyesha kila mahali, Mr. Speaker. Saa hii nini drought iko kila mahali. Edwin Sifuna kama senator hawezi hata oversight the county government, Mr. Speaker. Pesa zinakuwa looped hapa kwa county. Yeye ako Busia, ako Kwale, ako Kakamega, anafanya nini? So this is why we are saying 2027 sisi tunavotia nani Edwin Sifuna, no. Hiyo pepo mbaya. Tunasema ngoja. Tunasema tunavotia Jalas mwenyewe. Jalas ndio senator wa Nairobi 2027. Hakuna bargaining hapo. Hapo mkijaribu kucheza na Jalas tutapita naye. Asante, Mr. Speaker.